Roho gani iliyo nyuma? Mimi ngoja nikwambie, hapana, neno la Mungu linatukanwa ni kwa ajili yetu. Neno la Mungu linatukanwa ni kwa ajili yetu, na zaidi yote tujaribu kuangalia moja kinachofanya wengi mpotee waimbaji ni sifa mnazosifiwa, sifa. Yaani tupo razi tuwapokee watu wengi wa aina zote. Hapana. Sasa mimi nafikiri ubaya wowote nitakaouona nitazungumza, na ninachotaka ujue ni kwamba heshima ya Mungu, heshima ya Mungu kabisa inategemeana na watumishi wa Mungu. Heshima ya Mungu inategemeana na sisi tunaomtaja Mungu, tunaishije mitahani. Usitegemei Mungu apate heshima wakati wewe unamdhalilisha katika maisha na matendo yako. Usitegemei hilo, maana utakachojua ni kwamba wewe unamrepresent Mungu hapa duniani. Kwa hiyo utakachokikosea wewe, atakayetukana sio wewe, ni Mungu, kwa sababu tunajua ni kwamba mwanadamu hana lolote. Lolote unalolifanya binadamu, nyuma yako kuna nguvu inayokushawishi ufanye. Bwana asifiwe sana. Sasa nilisikitika nilipoona mabinti walipokuja wanajiachia, mabinti wanajiachia, mimapaja yao meusi iko wazi, yaani vifua viko wazi, huko kuvaa sasa misuruali imeshika makalio, na wanamcha Mungu wao. Nini wanamcha Mungu, wanamcha Mungu. Sasa Mungu hapana. Mimi katika Isaya 58:1 anasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, waambie watu wangu makosa yao na nyumba ya Israeli dhambi zao. Mimi nina imani ya kwamba Mungu ametupea neema duniani ili tuonyane sisi kwa sisi. Sasa kwa nini hakumfuata inbox umwambie? Mimi kwanza shida, ngoja tu nikwambie hapa, simjadili tu Godfrey, hata akina Joshua, akina James, akina Baru na watu kadha wa kadha, wote mimi nawajadili hapa. Yaani yoyote unayejiita mwimbaji ambao unaishi maisha ya kipumbavu sana, mimi jua hii imekuhusu sana, hii imekuhusu sana hii. Hapa mimi simjadili tu Godfrey, namjadili Joshua, James, Baruani na vijana wengine, sijui huyu mwingine anaitwa sijui Bosi Samueli na watu wengine, mimi wote nawajadili hapa kwa kuwa nyie, kwa ajili ya huduma zenu nyie mnavyoendelea mnasababisha Mungu atukanwe. Mungu anatukanwa ji. Some kitabu hapa. Mimi taongea vitu hadharani, taongea vitu hadharani nje. Badilikeni. Badilikeni. Badilikeni watu wa Mungu. La sivyo nafikiri tu hapana. Wagalatia 2 sura yake ya 11 hadi 14 anasema, Wagalatia 2:11 anasema, lakini Kefa alipokuja Antiokia nilishindana naye uso kwa uso, kwa sababu alistahili hukumu. Kwa maana kabla wajaja watu kadha wa kadha waliotoka kwa Yakobo, alikuwa akila pamoja na watu wa mataifa. Lakini walipokuja wao, akarudi nyuma, akajitenga huku akiwaogopa waliotahiriwa. Nao Wayahudi wengine wakajigeuza pamoja naye, hata na Barnaba akachukuliwa na unafiki wao. Lakini nilipoona ya kuwa njia yao haiendi sawasawa na ile kweli ya Injili, nilimwambia Kefa mbele ya wote, ikiwa wewe uliye Myahudi wafuata desturi ya mataifa, wala si za Wayahudi, kwa nini unawashurutisha mataifa kufuata desturi ya Wayahudi? Bwana asifiwe. Huyo hapa ni Paulo. Huyu Paulo anaandika waraka kwa Wagalatia, anawaambia kwamba Kefa alistahili kuhukumiwa waziwazi. Anasema yeye alishindana na Kefa. Sasa nyie najua kwa hekima yenu mlionayo mnasema kwamba hauwezi ukawazungumza wenzako mtandaoni. Mimi najua kitu kimoja, maana wengi mnafanya vitu kwa ujeuri kwa kuwa hamuoni watu wa kuwazungumza, na imekuwa too much, imezidi. Yani Popote tunapowaona waimbaji tunaona tu ni chukizo. Popote tunapoona waimbaji tunaona ni kero. Yaani sasa Godfrey, mimi na ujumbe kwa ajili yako. Godfrey, na ujumbe kwa ajili yako. Na ujumbe kwa ajili yako. Kwa nini uchukuliane na watu wa mataifa? Kwa nini uchukuliane na watu ambao wanalita jina la Bwana bure? Je, ni wingi ndio unataka? Mimi ngoja nikwambie, bora uwe mmoja lakini umesimama kwa haki. Bora uwe mmoja umesimama.